Namna ya kupokea upako kwenye eneo lako la wito, namna ya kupokea upako kwenye biashara, namna ya kupokea upako wa kushughulika na miradi, namna ya kupokea upako wa kuwa mke bora ambaye ni baraka ya familia, namna ya kupokea upako wa kuwa mtumishi wa Mungu anayezaa matunda kila wakati, namna ya kupokea upako wa kuwa kiongozi, namna ya kupokea upako wa kuwa daktari mwenye nguvu za Mungu na anayefanya mambo kwa namna ya kimungu, namna ya kupokea upako wa kuwa mwalimu ambaye si tu kwamba unafundisha watoto, lakini pia you impact the lives, unagusa maisha ya watoto, unaweka mbegu ya neno ndani yao, unaweka mbegu ya ufalme ndani yao. Tukasema kuna namna nne tuliangalia jana, lakini leo nitakuwa na namna nyingine ya tano. Namna ya kwanza tulisema shauku kubwa, desire to have anointing. Hakikisha unakuwa na shauku ya kuwa na upako. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Maisha haya hayajawahi kuheshimu watu wa kawaida. Maisha haya yanawaonea watu wa kawaida. Weka shauku ya kuwa na upako. Mwanafunzi, weka shauku ya kuwa na upako. Kuna upako maalum wa kuwa mwanafunzi, tena ukawa bora kwa hilo eneo lako. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 13, utakuwa juu tu, utakuwa chini. Hajasema utakuwa katikati, amesema juu. You shall be above. Tena imesil ikaandika only, not beneath. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31 tulisema zitakeni sana karama zilizokuu. Na Paulo anasema hivi, hata hivyo ninaonyesha njia iliyo bora. Yaani njia bora ni kutafuta karama zilizokuu. Njia bora ni kutafuta ukuu. Njia bora ni kutafuta vilivyo bora. Usikubaliane na mazingira ya kawaida ukakubali vitu vya kawaida. Paulo anakuonyesha njia iliyo bora. Njia iliyo bora ni kuwa na upako ili uwe na matokeo yanayoendana na upako, sio na jitihada za kimwili. Paulo akasema hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Maana kutafuta upako ni njia iliyo bora. Takeni sana karama zilizo kuu. Kutafuta upako ni kutafuta ukuu. Kutafuta upako ni kutafuta umaridadi. Umaridadi sio dhambi. Kwa sababu Mungu alianza kumwambia baba yako Ibrahim, talifanya jina lako litakuwa kuu. Huo ni umaridadi. Maana yake nitakufanya uwe maridadi. You will have fame. Na jina lake liko mpaka leo. So fame is not sio anasa. Umaarufu sio anasa. Umaridadi sio anasa. Ni fungu la mtoto wa Mungu kabisa. Nini maana ya kuwa nuru ya ulimwengu? Maana yake ni umaridadi. Nini maana ya kuwa chumvi ya dunia, ushawishi wa dunia? Ni umaridadi. Kwa kuwa maridadi sio anasa. Kuwa maridadi ni urithi wako katika Kristo. Kuwa na jina kubwa kwenye nchi lenye brand, lebo ya biashara yako, sio anasa. Ni Mungu anatukuzwa kupitia hicho. Jina lako likishakuwa kubwa, maana yake jina la Yesu limetukuzwa. Ndio maana anasema nitalifanya jina lako liwe kuu ili tufanye partnering. Likiwa kuu na mimi nitakuwa mkuu hapo. Watauliza kwamba huyu mtu anamtegemea Mungu gani? Watambua anamtegemea Yesu. Kwa kutokea hapo Yesu atakuwa ameinuliwa. Au utakuwa mtu wa kawaida. Unapopanda juu ndivyo ambavyo Mungu anapanda juu. Yes. Shadrach, Meshach na Abednego walivyokuwa maridadi, Mungu wao akaanza kuabudiwa kwenye nchi nzima. Ndio recommendation ya mfalme. Takeni sana karama zilizokuu. Hakikisha unautaka upako. Lipa gharama ya kuwa nao. Sio jambo rahisi kuwa na upako. Sio jambo rahisi. Utakupima na kukucheki kwenye kila engo. Mpaka ujiachie kwako. Sio jambo rahisi. Inaweza kuwa ni mchakato wa miezi au miaka. Lakini iwe ni miezi, iwe ni miaka, hakikisha unao. Usiishie njiani. Elisha hakuishia njiani. Aliendelea kuufuata mpaka ameupata. Hata kama mazingira ni mengi ya kukatisha tamaa, lakini usiishie njiani. Hakikisha mwisho wa siku na wewe mto Jordan unagawanyika mbele yako, na wewe pite kama babako alivyopita. Usianze kuwaita na kuambia, "Hey Bwana Mungu, kama mna namna ya kunisaidia nivuke hapa." Watakwambia hujapokea kitu. Tulikwambia ubaki. Kiherehere kilichokupeleka kule ni kitu gani? Tulikwambia ubaki hapa. Labda thank God, jamaa kwa kuvuka alirudi na kitu. Na Jordan ikamsikia, ikaacha njia, ni kwa sababu alipokea kitu. Utakaporudi mwisho wa siku, watu wanakuambia kwamba nini kila siku nyanga kivulini, nini kila siku nyanga kivulini. Let me tell you, kuna kitu tutarudi nacho.
Alafu kirudi nacho atasema kwamba kweli kule kule amepata kitu. Hautakuwa mtu wa kawaida. Sema amen kama una imani. Unaona hapa anasema Daudi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Maanake taka upako. Mtakeni, taka upako. Taka upako. Covet. Tusema jana imetumia neno covet. Yaani covet manake ni kama tafsiri yenye tamaa ya juu. Tamaa ya juu. Mungu amekuruhusu yani utake kwa hiyo level na anajisikia vizuri. Mungu anajisikia ndio unyenyekevu. Kutafuta vitu bora ndio unyenyekevu. Hiyo shauku ya kimungu ipandwe ndani yako. Zaburi 105 mstari wa 4 tuliangalia. Lakini pia mbili tukasema namna ya kupokea upako kwa eneo lako la wito, maisha sahihi. Ishi maisha sahihi. Right living. Maisha sahihi huwa yanavuta upako. Maisha sahihi huwa yanavuta upako. Mtu yote anaishi maisha sahihi anavuta upako. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi ule mstari wa 21 tunaona Mariam anapokea upako wa kubeba mimba ya Yesu, mimba ya kitakatifu, mimba ya majibu ya dunia, mimba ya majibu ya ulimwengu, mimba ya majibu ya kina Pastor Ibrahim leo miaka ya 2024. Imagine that was before Christ. Jaribu kufikiria. Lakini Mariamu alikuwa anaishi maisha sahihi. Akavuta huo upako wa kupokea kile kitu. Akavuta huo upako. Maisha sahihi, tuliona iko kitu. Lakini pia tuliona mtu mwingine anaitwa Stefano. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3. Tukaona Stefano alikuwa ni mtu aliyeshuhudiwa vyema na ile jamii iliyokuwa inamzunguka. Alikuwa na ushuhuda mzuri. Kwa hiyo upako hauendi kwa watu wanaishi maisha vagad. Alisema Bwana Yesu, hatuwezi kuwatupia lulu nguruwe. Haiwezekani nguruwe wakatupia lulu, watazikanyaga zitafanana na matope. Kwa vitu vitakatifu havitupiwi kwa watu ambao ni rafu, kwa sababu lulu haiendi kwa nguruwe. Lulu inaenda kwa watu ambao wamejiweka katika mazingira masafi kila wakati, kuanzia ndani kwenda nje. Yani ushuhuda wao wa ndani kwenda nje uko sahihi. Ushuhuda wao wa message, wanaangalia nini wakiwa peke yao kwenye vitanda vyao, wakiweka bando wanaangalia nini, wanasikiliza vitu gani kila wakati, wanazungumzeje na watu wanaowazunguka kule, wanahusianaje na majirani. Hiyo tu peke yake inazovuta upako fulani kwenye maisha ya mtu, namna unavyoishi maisha sahihi yanavuta upako. Nataka ujue hivyo. Kuna watu ambao walikuwa hawatarajii kuwa na upako, lakini Mungu aliupeleka kwao kwa sababu walikuwa wanaishi maisha sahihi. Maisha sahihi tu peke yake yanavuta upako. Kuna watu ambao Mungu alikuwa hategemei kabisa kuwatumia, ila kwa sababu ya namna wamekuwa wakfu, namna wameweka maisha yao katika usahihi, Mungu analazimika kuwatumia kwa sababu mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ila usisahau, na pia kwa watendakazi kuna shida. Watendakazi wenyewe wana shida. Kwa hiyo manake hata kama Mungu alikuwa hajaplani kukutumia, ndio maana miaka hii ya leo hata wale ambao walikuwa hawajaplani kuwa wachungaji wanakuwa wachungaji, kwa sababu Mungu anaangalia kazi inapaswa kwenda kwa speed, nifanyaje? Let me look for the available vessels. Sasa hivi Mungu angalia kwamba leo kukuotesha ndoto unaombea watu wanapona, anaangalia available vessel, chombo ambacho kimekaa kwenye nafasi. Elisha analima, yuko cha msingi alikuwa tu barabarani wakati Elia anapita. Yaani alikuwa tu pembezoni mwa barabara wakati Elia anapita. Hiyo tu peke yake ikampa upako wa vizazi. Mpaka leo tunamsema Elisha. Kama ni mama uko mahali hapa, hakikisha wanao wanaishi maisha sahihi. Waite mara nyingi, ongea nao. Hakikisha wanao wanaishi maisha sahihi, kwa sababu watakapoishi maisha sahihi kuna aina ya upako utavuta. Mungu anamwambia Ibrahim kwa kitabu cha Mwanzo 18:19. Mungu anamwambia Ibrahim, namfahamu Ibrahim anaweza kuamuru wanaye na nyumba yake, watumishi wake wamche Mungu, watembee na mimi, washike neno langu, washike sheria yangu. Oh, na kwa sababu hiyo tunaona upako unaenda kwa Isaka. Kwani kwa sababu Ibrahim alikuwa anajua namna ya kuamuru familia yake iende kwenye njia ya Bwana. Ile tu kuwaongoza wanao kwenye njia ya Bwana. Mungu anaangalia hizo jitihada ambazo unazo za kuwakaririsha watoto maandiko, kuwafundisha watoto, kuwaelekeza kwenye mambo sahihi. Wanapokosea wachekelee chekelee kwa sababu wanakupa hela. Kuna kina mama wamempoteza Mungu siku nyingi sana, na ni watumishi wengine. Hiyo ni kwa sababu anajua mwanae anaishi maisha sio sahihi, ila anapenda hela zake.
Ibrahim aliongoza hiyo familia katika njia ya Bwana. Kuna kina mama wako mahali hapa, mguse mwanae, hata kumkosoa, cheke na nuna kusalimii tena, unaleta laana kwenye familia yako na Mungu hawezi kuitumia. Kuna kina mama mahali hapa ambao anaweza kufuata na mwenzake anambia, sema mwanao ana tabia mbaya. Hey, waacha watoto wangu, sio wa kwako, usiwazoee. Mimi najua namna ya kuwalea. Lakini huyo ni mzazi na yeye ana watoto. Anapona mwanao anafanya jambo baya, kuna kitu kinamuuma ndani. Hii mtoto anakosa njia, anapokufuata ndio maisha yako hivi. Tunasaidiana. Tunasaidiana, hatusemani vibaya, tunasaidiana. Kwa Ibrahimu alivuta upako ukaenda kwa mwanae Isaka, ukaenda kwa mwanae Yakobo, baadaye ukaja mpaka kwa Israel, ukatuletea Yesu, kwa sababu alijua namna ya kuiamuru nyumba yake ifuate njia ya Bwana. Haya ndio maisha sahihi. Maisha sahihi yapeleke kwa watoto. Ukiyapeleka kwa watoto yataleta aina fulani ya upako kwenye hiyo familia. Shangaa watu wako wanatumiwa na Mungu. That's very important. Naelewana sawa sawa? Maisha sahihi. Tukaangalia pia Daudi alikuwa shambani kule anachunga kondoo wa baba yake vizuri. Iko tu kitu cha kufanya ile jambo kwa usahihi. Umepewa duka la mtu, unauza kwa usahihi, unapeleka rekodi za mauzo kwa usahihi, unatoa ripoti kwa usahihi. Hiyo tu peke yake inavuta upako. Imagine, peke yake inavuta upako. Kiongozi wa zone, unafanya mambo kwa usahihi, unaipenda kazi ya Mungu, unawasaidia watu kwa upendo. Hiyo tu peke yake inavuta upako. Mungu anasema kwa nini simtumie hata kama hakupangwa kwa mchungaji? Very important. Maisha sahihi yanavuta upako. Maisha sahihi mabinti yanavuta upako. Unashangaa tu ghafla umekaa kwenye nyumba ya kikuhani. Hata ukukusudia uko kwenye nyumba ya kikuhani. Hata ukukusudia uko kwenye nyumba ya kikuhani. Shanga chap umekuwa mama mchungaji. Wakuuliza kwamba ulipanga kuwa mama mchungaji, sema yani hata 1% sikuwahi kupanga kuwa mama mchungaji. Ila Mungu aliangalia huyu yuko tayari. Huyu yuko tayari. Maisha sahihi yanavuta aina fulani ya upako. Tatu, tukasema nidhamu kwenye kanuni za kiroho. Hiyo ndio namna ya kupokea upako kwenye biashara yako, upako wa familia, upako wa ndoa. Hiyo ndio namna rahisi ya kupokea upako. Nidhamu kwenye kanuni za kiroho. Tukasema jana maombi. Tukasema kingine mifungo, kusoma vitabu, maisha matakatifu. Hizo kanuni za kiroho tu peke yake ukizifuata bila kuangalia nyuma zinavuta aina fulani ya upako. Hata watu wanaokuzunguka wanasemaje? Huyu binti ni wa tofauti bwana. Watakuangalia. Huyu kijana ni wa tofauti sana. Watakuangalia. Na unajua wanaotuzunguka Mungu aliwaweka hivyo hivyo wawe kama watchmen kwetu, kama kututazama. Watu wa kushuhudia kwa namna fulani, usiwa crush haraka. Pia bakisha viasilimia vya kwao na ujuaji wako. At least balance. Ukiona watu wanakusema wanasema hivi, yani ana kiburi kweli, hata kama hujawahi kukiona, hata kama hujawahi kuambiwa na malaika, hata kama hujawahi kusikia Mungu anakuambia, kama anakuambia kuna kitu anakiona na wewe. Kwa hiyo fanya haraka kujikagua. Fanya haraka, hata tafuta watu wa muhimu waulize. Waambia kwamba hivi nyinyi mnanionaje eti? Aka kitu kapo. Fight, nenda chap, shughulikie. Anasema Apostle Johnson Suleman akasema hawa watu wanaotuzunguka ni wa muhimu sana. Waangalie, watakusaidia. Na kuna siku nilikuwa nasoma pia Biblia yangu, nikamsoma Gedalia. Ni Gedalia. Gedalia, yes. Wakamfuata wenzake akina Yohana. Walikuwa ni watu ambao walibakizwa na mfalme wa Babeli. Siwezi kusema Nebukadreza, alikuwa ni mfalme wa Babeli. Wakati anawachukua wana wa Israeli na wahamisha kutokana na unabii wa Yeremia, kuna watu walibaki pale. Gedalia ndo alikuwa governor aliyeachwa na mfalme wa Babeli pale. Wenzake wakamfuata akina Yohana wakamwambia hivi, ase Ishmaeli anapanga njama ya kukuua. Ila Gedalia akasema mnamsingizia. Mnamsingizia, mnamsingizia, sio kweli. Siku chache mbele Ishmaeli akamuua. Kwa kuna wakati mwingine watu wanaweza kuambia kwamba sasa kuna jambo fulani liko sawa sawa, why litengeneze, ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya kutunza kile Mungu amekiweka ndani yako. Wangapi wananielewa vizuri? Nakumbuka mstari wetu wa Mithali 3:7, usiwe na hekima machoni pako mwenyewe, mche Mungu na kuepuka uovu. Itakusaidia. Nidhamu kwenye kanuni za kiroho. Mabinti, kesheni na kuomba, tengeneza kesho yako. Wakati ndo huu. Ukija kuolewa ukaanza kupata ujauzito, utaweza kuomba kama ambavyo ungeomba leo.
Jifunze kukesha na kuomba. Mabinti, msilale sana, mna mambo mengi ya kuyatengeneza leo. Vuta aina fulani ya upako kwenye maisha yako, njoo kesha, usilale sana mabinti. Vijana wa kiume msijionee huruma sana. Vijana wa kiume usiache mazingira ya kukumeza sana kiasi ambacho huwezi kutembea na kanuni za kiroho vizuri. Kama kijana wa kiume sasa hivi huwezi kukesha, hebu na nataka kwenda mbali na Mungu. Huwezi kwenda mbali na Mungu. Huwezi kuamka alfajiri kuomba. Huwezi kwenda mbali na Mungu. Hata kama unajishawishi kiasi gani, kuna nguvu unaikosa kwenda kuamuru aina fulani matokeo kwenye kesho yako. Lakini vijana, hakikisheni hata kama uko mbali na kanisa, hakikisha alfajiri ni yako. Utalala mpaka lini? Ewe mvivu, utalala mpaka lini? Yaani maana yake nini? Ukiamka vitu vinaamka, mvivu. Mvivu ukiamka vitu vinaamka. Ukienda kupiga mswaki vitu vinaanza kupiga mswaki, vinatoa harufu mbaya. Mvivu ukioga shombo laondoka. Mvivu amka. Mvivu na shombo, mvivu. Ukienda kuoga mvivu, shombo laondoka. Baba na roho ya kukataliwa, ondoa roho kale. Mvivu amka. Mvivu oga. Weka losheni, mvivu piga spray, utakuwa na kibali. Mvivu ondoa matongotongo yanafukuza watu kwenye maisha yako. Mvivu ondoa mate yamekaukia upande huu. Mvivu wake up, msema mvivu amka. Na kanisa sio sikisema mvivu amka. Hey. Ukiamka matongotongo yanaondoka. Roho za kataliwa zinaondoka. Ukiamka vitu vinaanza, mapepo yanaondoka automatic. Watu wanaanza kukufuata. Kibali kinakuja ukiamka. Wake up. Thank you Jesus. Mimi nawashangaaga leo. Hata vijana wangu. Unaenda kwa mwanamke unamwambia nahitaji kukuoa, anakuambia ngoja nifikirie kwanza. Una shida wewe. Mimi nakulea hapo nakataliwa na binti. Tena hapa hapa kanisani. You are not okay. Hauko sawa. Nakwambia hapana, ngoja nifikirie. Kuna jambo hauko sawa sawa. Kuna kashuda anacho na wewe akakuridhisha, akamridhishi vizuri. Unapaswa kufika hivi binti asemaje? Mande kopa lika mande. Mimi namsubiri mke wa Dismas. Yaani huyo. Mchungaji, mimi nitakushonea suti. Yaani mimi nitakununulia hata 400,000. Una vitu vingi sana. Amen. Niishie hapo hapo. Tukasema kingine wakfu, namna ya kupokea upako. Kwa neno lako la wito wakfu. Ishi maisha ni wakfu. Tukaangalia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Tukaiangalia hiyo. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao. Nawaambiaga mara nyingi, this is the principle of purging yourself. Purging yourself. Hiyo ni kanuni Mungu alinifundisha, purge yourself. Ilikuwa ni mwaka 2015 nikiwa niko DTS, niko Mbeya. Nikasikia ilikuwa ndo theme, ilikuwa ndo kauli mbiu ya kongamano. An instrument for master's use. Ndo ilikuwa ni theme ya kongamano. Sitakaa nisahau ile statement, an instrument for master's use. Chombo kimfaacho Bwana kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Hasa imegeneralize kwenye Kiingereza, an instrument for master's use. Yaani hiki ni kifaa kinachomfaa Bwana kwa kila kazi. Yaani Mungu akikuweka hapo unakuwa mchungaji. Yaani Mungu akiamua uwe mchungaji unakuwa. Akiamua mfanyabiashara unakuwa. Akiamua uwe kiongozi wa kisiasa unakuwa. Yaani wewe ni chombo kweli kweli. Lakini purging yourself, kujitakasa kwa kujitenga na hao. Mmekusoma ule mstari unasema tokeni kwao mkatengwe nao, msiguse kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kwenye levels za utukufu. Nafikiri ni Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 18. Kama nitaiona haraka itakuwa ni baraka. Rande kuvrahila shira hande suvrahila rada gadabazekote parararararara shazivo hali ya masupravila sura 6 mstari wa 17, mstari wa 17 na 18, mstari wa 17 na 18. Tokeni kwao, tokeni kati yao, toka kati yao, tengwa nao, asema Bwana, tengwa nao, Alafu nakwambia msiguse kitu kilicho kichafu. Huo ndio wakfu wenyewe. Nami nitawakaribisha kwenye level, nitawakaribisha kwenye ukuu, nitawakaribisha kwenye maisha ya baraka. Sema amen. Amen. Kumbe Mungu anakaribishaga watu. Anakaribishaga kwenye ukuu, anakaribishaga kwenye maisha ya baraka, anakaribishaga kwenye maisha ya utukufu. Uko tayari kukaribishwa na Bwana? Haya, toka kwao katengwe nao. Wanakuambia hivi, unajua unaweza kunani? Unaweza kuchukua mkopo fulani ukafanya, unarudi kwa Bwana. Daudi akaenda kuuliza kwa Bwana, niupandie mji huu? Bwana anamwambia panda. Je, ni mji gani exactly? Hebron. Good. Ndio jamaa anaanza kupiga hatua. Wenzako wanajiingiza kwa vichwa, wewe unaenda kwa Bwana akwambia acha kidogo ili mwanangu. That's purging yourself. Toka kwao, tengwa nao, usiende kwa mkumbo. Onyesha kwamba na Mungu unamtegemeaga. Nehemia 2:4. Mfalme anamwambia Nehemia, omba, je, una haja yoyote ambayo unataka kuniomba? Nehemia akaomba kwa Mungu. Mfalme anamwambia hivi, kama una haja yoyote niombe sasa hivi. Akageuka akaenda kumwomba Mungu kwanza, ndo akamrudia mfalme. Hao ndo watu wanaojua kanuni, wanatoka kati yao. Hatuwezi kumwomba Dario, hata mfanyaje, hata mweke sheria za Wamedi na Wajemi, hatuwezi kumwomba nani Dario. Dario ni mtu kama sisi. Tuna Mungu tunamtegemea. Tano ambayo sikuisema jana. Tano ambayo sikuisema jana. Namna ya kupokea upako kwenye eneo lako la wito. Kuna watu wanaitwa wapako mafuta, anointed one. Anointed one. Wapako mafuta. Jamani, wote tumeitwa kuwa watoto wa Mungu. Lakini kuna watu Mungu amewachagua kutusaidia kuziendea kesho zetu bora za baraka, kufika mahali Mungu amepakusudia. Siku zote Mungu hutanguliza aina fulani ya watu ili waongoze wengine kwenda kwenye hizo kesho. Siku zote Mungu, imagine kila mtu angekuwa mchungaji hapa. Yeah. Yeah. Hey. Ingekuwa nipata shika ise. Mchungaji mmoja aliasi kutoka kwenye kanisa la babake wa kiroho. Kisa asema hapana uhuru, pana udikteta mwingi. Kwa akawaaminisha baadhi ya watu na wale wapambe wakaondoka naye, wakamnunulia gari. Akaenda kwa Bishop Dag akamwambia, angalia Bishop, wamenunulia na gari. Bishop akasema, nikamwangalia nikamcheka. Wakatoka naye wakaenda kufanya kanisa. Alafu ile kanisa wote wanajiita men of God. Wote ni watumishi wa Mungu, wote ni wachungaji. Ndani ya mwaka mmoja sijui watumishi wakampindua, kwa sababu na wote ni wachungaji, na yeye wakampindua. Siku zote lazima tukubali dhana ya kwamba Mungu tanguliza watu mbele kwa ajili ya wengine. Tuko pamoja? Na inakuwa rohoni, kila mtu ilikusudiwa kuwa hivyo na Mungu. Hata na yeye alianza na fulani, na yeye alianza na fulani. Kuna mtu Mungu atamweka mbele yako tu, ili atakapoweka mikono mapepo ya nyumbani kwenu waseme, ah, basi pita, kwa sababu ya huyu aliyoko nyuma. Hivyo tu. Na iko hivyo, haturuki protocol. Mungu alivyotengeneza ndivyo ilivyo. Ndio maana kuna wakati nilikuwa nazungumza na mke wangu mchana huu, nikanambia hivi, hata haya makundi ambayo Mungu ametupa sisi wachungaji, tusiingiliane. Kuna lugha Mungu amempa Bishop Dag ambayo inaeleweka kwa washirika wake. Kuna lugha atampa fulani imeeleweka. Usitake lugha yako ikaeleweka kwenye ile kundi. Ukienda kwa Bishop Dag utafikiri unamtania baba yao. Ile ndio familia ilivyo. Wako hivyo, yani kama utani mwingi, lakini ndio familia ilivyo. Ndio amekubali familia iwe hivyo. Ile ukienda pale unaweza kuona roho ashuki. Ndivyo ilivyo. Mungu tanguliza watu mbele kama baraka kwa wengine. Kwa mfano kuna wengine ambao ulikuwa huwezi kuomba. Mungu analeta mtu anakuwekea mkono. Hii sio yeye anakuja. Sikia ushuhuda binti mmoja aliangalia hiyo video Jumapili, ameokoka na maisha yake kuna namna na yeye haridhiki na anavyoishi. Hawezi kuomba, yuko kanisani. Ameokoka mwaka mmoja sasa. Aliposikiliza somo lote mpaka mwisho akanitafuta. Akaniambia ninatamani je Roho Mtakatifu. Hiyo ndio hitaji la Wakristo wengi ambao nimeliona mpaka nashangaa. Jana nikamwambia kwamba kwa sababu umetazama video yangu mpaka mwisho, huu ni wakati wako kunena kwa lugha. Nikamwambia sikwambii ndio unanena kwa lugha leo. Na tukaomba naye akaanza kunena kwa lugha. Akanena lugha kama lisali moja. Akamaliza. Alipoamka asubuhi ya leo, anasema nikakamatwa na hiyo nguvu masaa mawili. Natetemeka, nanena kwa lugha, nalia, na furahi. It's wonderful. Yeah. Yes.
Hivyo siku zote Mungu aga anafanya hivyo. Haya, Zaburi 133 mstari wa kwanza. Ndio maana waga tupambane na vyanzo. Yaani mabega hayawezi kukizidi kichwa. Yakisha zidi tu umekufa. Yaani mabega yakifika hapa na wewe sio mwanadamu tena. Na sura ya wanadamu inaondoka na kuwa shetani. I tell you. Sababu shetani ndio mtu wa kwanza kutaka mabega yawe kichwani. Sura yake na uzuri wake ukapotea. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja. Wakae pamoja kwa umoja. Angalia mstari wa pili. Kuna kitu nakiona pale, upako unauona pale, si ni sawa? Upako na heshimu order. Upako na heshimu order. Upako na heshimu order. My God, upako na heshimu order. Nataka muone mstari wa pili, 133 mstari wa pili. Upako na heshimu order. Mimi mabega yangu kwa aina fulani ya watu hayajawahi kuzidi kichwa. Unajua kwenye haya maisha unapaswa kutazama kila wakati kwa namna hiyo. Yaani mtu ambaye sio pia kwako usilazimishe awe pia kwako. Mtu ambaye ni wa kiwango cha kwako, mtu ambaye ni wa kiwango cha kwako, hamna shida mnavyohusiana naye, lakini usitake mtu ambaye sio wa kiwango chako umweke kwenye kiwango chako. Hiyo ndio frustration. Hutakaga uwe na amani, utakuwa na ubaya, mtafight, utauawa na wivu. Na Mungu alinifundishaga, hakikisha kwamba Biblia inasema kwenye siku za mwisho, watu wa siku za mwisho hawapotoshi safu zao. Siku za mwisho watu wanajua rank, wanajua kabisa kwamba huyu mtu alinitangulia kwa hili jambo na alifanyika baraka kwangu mimi kwenda hatua fulani. Usitake umzidi. Alisema Pastor Chris, ukitaka kumfundisha mwalimu wako ndio siku umefeli mtihani. Kwa sababu kumbuka ndio atatunga mtihani. Unapata point yangu? Yeye ndo atakufanya uende hatua nyingine. Ukitaka kumfundisha Samuel na kumwambia angalia wale ng'ombe walikuwa wamenona mno. Angalia walikuwa wamenona sana wale ng'ombe. Kwa tukaona tukiwachukua tuje kuwatoa dhabihu, tutakuletea mzee. Ukitaka kumfundisha mwalimu wako, cheki atakapokukataa. Atakataa kwenda mahali pa juu na wewe. Atakwambia Bwana ameshakuacha, nitaambatana na wewe nini? Bwana ameshakuacha. Ukitaka kumfundisha mwalimu wako, that's a frustration to itself. Yaani maana yake hapo unajitesa mwenyewe. Simfundishe mwalimu wako. Simfundishe mtu Mungu ameweka kama baraka kwako. Naambiaga iwasaidie. Nimeshajaribiwa na majaribio mengi sana. Lakini katika yote Mungu alinifundisha. Akaniambia ukitaka kukimbia kwa kasi, nisikilize. Sikilizeni. Unaniona hapa nilipo? Si ni sawa? Hapa nilipo nikisogea kwenye huu ukuta sitaweza kuona kinachoendelea kwenye nyumba inayofuata. Si ni sawa? Lakini kuna mtu hapa akikubali nimkanyage mabega, nitaona sitaona? Nitaona sitaona? Mkianza kuona ukaanza kuprophesy, usahau kuna mtu umekanyaga mabega yake. Ukisema kwamba I am the man of God, yeye anafanya hivi. Akifanya hivi unafanyaje? Unashuka. Unaacha kuona. Ni rahisi tu. Yaani rahisi tu. Kuna watu tumewekea mikono makanisani, ulivyomwekea mikono akaanza kuona. Alivyoanza kuona anamdharau mchungaji. Kuna watu tumewekea mkono akaanza kuomba, alivyoanza kuomba akaanza kuona mchungaji sio wa kiroho. Alafu unachofanya sasa, upako unafanyaga kichi. Ukifanya unashangaa umeshuka chini. Huna cha kuona tena, mpaka na sisi tunakuona. Hawa ni watu wa muhimu sana. Kumbuka kila wakati ya kwamba upako unaanziaga mahali fulani. Angalia, ni kama mafuta mazuri kichwani. Nataka muone yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Nisikilize, tukisema mafuta mazuri kichwani, Roho Mtakatifu ananifundisha hapa, ni mafuta mazuri kwa Musa. Kichwa ilikuwa ni Musa hapo. Mkuu wa msafara alikuwa ni Musa hapo. Kwa ni kama mafuta mazuri kichwani, kichwa ni Musa. Hamna anayeweza kupinga hapo. Kichwa ni Musa. Musa ndiye aliyeitwa kuongoza ile kundi, ndiye aliyekuwa Mungu kwa ile kundi. Kwa kichwa ni Musa. Alafu haya mafuta sasa yanashuka kwenye ndevu, ndevu za Haruni. Imagine. Haruni amepokea upako. Alipopokea upako huko kwenye kichwa chake, unashuka kwenye ndevu. Alafu angalia, yashukayo mpaka upindo wa mavazi. All right. Musa ndo Mungu amemuita. That's the anointing of that house. Kanisa la kwanza. Alafu huo upako unashuka kwa Musa, kwa Haruni. Alafu ulipotoka kwa Haruni, Unakwenda kwenye ndevu, watoto wa Haruni, kwa sababu ndo Mungu aliwaita Walawi yao, wakapokea upako. Ulipotoka kwenye upako ukaingia kwenye mavazi, nyumba ya Israeli. Ndio maana nyumba ya Israeli wanaitwaje? Msiwaguse masihi wangu. Sio mmoja, ni wengi. Kwa hiyo kwa nini Mungu aliwaona kundi zima la wana wa Israeli ni wote ni masihi? Ni kwa sababu ya mafuta yaliyotoka kichwani yakaenda kwenye ndevu, yakashuka kwenye upindo wa vazi. Upindo wa vazi ndio nyumba ya Israeli. Kwa Mungu aliwaona wapako mafuta wote. Ndio maana Balaam alipotaka kuwalaani akaambiwa na Mungu, utamlaanije aliyebarikiwa? Ni baraka ambayo ilikuwa kwa Musa, ikaenda kwa Haruni, ikaenda kwa watoto wa Haruni, ikaja kwenye nyumba ya Israeli. Ndio maana unamuona nilimongoza katika jangwa kame lisilo na maji. Anasema Mungu Yeshuruni nilimongoza pale, alafu kwenye majabali nilimpa mafuta. Anasema hivyo kwa sababu ya ule upako ulioko juu. Alafu nisikilize, angalia mstari wa 3. Kama umande wa Hermoni ushukao mlima Sayuni, maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam hata uzima milele. Watu wote ambao wanavurugaga hii oda, kuna vitu viwili, hawanaga baraka mbili, wanakosaga uzima wa milele. Kwa sababu kwenye oda ya upako ndo kunaleta baraka na uzima wa milele. Achukie kuonywa ni kama mnyama. Huna tofauti na mnyama kukataa kuonywa. Ni namna Mungu anakusaidia anapoleta mtu kwako akaona kuna makosa unayo. Ni namna Mungu anakusaidia. Maana usiinue mabega yako juu. Hivi ni baraka kiasi gani kuwa na mtu ambaye anaweza kuambia kwamba hapo umekosea? Kwa sababu watu wengi waga ni washereheshaji. Watu wengi waga wanachekesha tu, wanasherehesha tu kwamba ya umeupiga mwingi. Ila ukimpata mmoja anayekuambia hapo umekosea, brother, mshukuru, mtunze huyo. Huyo ndo mtu wa baraka kwako. So kuna watu Mungu ameweka ili uwe baraka kwako. Hawa watu sio ndugu yako tu. Ambiaga, hey, niambie bwana ndugu yangu. Mimi sio ndugu yako tu. Najua watu huku bado hiyo dhana hamna. Najua hiyo dhana hamna bado. Mimi sio rafiki yako. Niambie pasta rafiki yangu. Ni zaidi ya rafiki. Mimi mwenyewe nitazama hivi, nina mtu na babangu akiwaambia ni askofu, akaniamini akaniweka hapa. Niko hapa kwa sababu kuna mtu ambaye niliwahi kutumikia mafuta yake, alafu yakaja kwangu na Mungu akaniamini. Mungu huaga hawapi upako mabosi, anawapaka upako watumishi. Nimemwona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Zaburi 89 mstari wa ngapi mchungaji? Wa 10 wa 21, 19, 20, 21. Hebu nisaidie kufungua. 89. Yes, anasema hivi, nimemwona Daudi mtumishi wangu hai, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu, maana yake hapa ni nguvu. Ukiona mkono maana yake ni nguvu, ambaye nguvu zangu zitakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu, adui hatamwonea. Watu wote ambao wanajua hii order, wanajua kuna mtu Mungu ameweka mbele yangu, adui aga waonei. Tena wanapanda viwango, wanaenda tu juu, bali nitawaponda watesi wake mbele yake. Nitawapiga wanaomchukia. Hii tu ni kwa sababu kwa sababu mafuta tu, mafuta, angalia mafuta anachokifanya hapa. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Hiyo ni baraka hiyo. Mungu anapaka mafuta watumishi. Kwa Mungu anaweka mtu juu yako, na huyo mtu nisikilize, anakuwa kama chanzo cha upako. Kwa kuna namna nyingine rahisi ya kutembea na upako ni kunyonya kwa mtu ambaye Mungu alimweka juu yako na ana huo upako. Uhusiane naye vizuri, mpende, hata kama kuna wakati anaongea vitu ambavyo huvifurahii, mpende. Mpende. Unajua Gehazi ni mtu ambaye alipaswa kuchukua upako mara 4 wa Elia. Yaani alipaswa kuchukua upako hata mara 4 kwa sababu mwenzake alichukua mara 2, yeye alipaswa kuchukua hata mara 4 wa Elia. Gehazi ndio mtu aliyepaswa kuchukua upako. Tunaona upako wa Elia unaishia hapo hapo na kuja kuendelea kwa Yohana Mbatizaji. Hakuna ambaye alikuwa naye tena. Kwa sababu gani? Tabia ya kudharau mababa, tabia ya kudharau mtu Mungu amemweka juu yako, unamchukulia kama pia, kama wa kawaida tu kwako. Kama wa kawaida tu kwako.
Angalia, baba yake amemwambia hivi, mimi sichukui hizo zawadi, rudi nazo. Baba yako amesema rudi nazo. Huwa anamwambia hivi, yani mzee siku hizi haoni. Mzee siku hizi haoni. Haombi siku hizi. Destiny Helper amekuja kwake. Kumbe mzee anachokiona, anaona hivi, anaona Naaman anapeleka sadaka kwa ya mganga wa kienyeji. Yaani dhana ya Naaman ilikuwa ni mganga wa kienyeji. Zilikuwa ni sadaka wanazichukua watu wa mataifa kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Kwa shida haikuwa kwenye zile zawadi. Shida ilikuwa ni moyo, msukumo, napeleka kwa mganga wa kienyeji. Mzee kaona mbali. Wakati tumeanza huduma, tuko na baba mahali, akaniambia PASTOR Ibra, ukimaliza kuhudumu kwenye kanisa la mahali fulani, usichukue namba za simu za washirika. That is all. That was all. Kuna wakati mwingine hawa watu Mungu ameweka juu yetu, anaweza kuongea kitu alafu muulize kwa nini amekiongea, hajui, hata havina connection na wakati huo. Mtakuta mlikuwa mnakula ndo kaongea. Kuna vitu waga naongea na watu, nikiongea naye namwangalia, najua na kujua na kujua kwa sababu ya kiburi cha moyo wake hajakichukua. Mara nyingi sana naongea na watu vitu alafu nikimwangalia because of pride najua hajakichukua. Unajua kila wakati ukishaanza kuona yule mtu ambaye Mungu ameweka juu yako, unaona kama una mudu, mko sawa naye, utapishana sauti ya Mungu kila asubuhi na mchana. Atakuwa Mungu anaongea na wewe usikii. Basi nikachukua hiyo, natoka siku sikuwahi. Kuna mshirika mmoja leo kunipigia simu, ulikuja kwa semina kwenye kanisa letu hivi na hivi na hivi juzi juzi. Nikamwambia nenda kwa mchungaji wako. Kama patakuwa ni chaje ya kunipigia ataniambia yeye. Andiko hivyo. Zekaria sura ya 4 mstari wa 13, nataka hiyo tuisome kwa pamoja. Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 13 na wa 14, nataka hiyo tuisome kwa pamoja. Semaje kwa sauti kubwa? Ndio. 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 Oh, ni wana wawili wa nini? Wasimama karibu na Bwana wa dunia yote. Wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Maana nisikizeni kwa makini. Kuna watu ambao wanasimama na Mungu kwa namna fulani. Ndio picha nilikuwa nataka uipate. Yamkini ni zaidi ya wewe. Kuna watu ambao wanaspendi muda mwingi na Mungu zaidi yako. Sasa unajua jamii ya Wakristo mtizamo wake ni mfinyu. Yaani sisi Wakristo ni watu familia, mazoea mengi, lakini kwa waganga wa kienyeji na jamii ya nje kule ni kitu kingine kabisa. Wanajua hawawezi kwenda isipokuwa ana mtaalamu nyuma. Sasa kuna watu ambao wanasimama mbele ya Bwana yamkini zaidi yako. Si tunasema ya kwamba kuna madaraja, lakini kuna watu Mungu ameweka, alitoa wengine kuwa ili kukamilisha, ili kazi ya huduma ya biashara iendelee, kazi ya huduma ya kuponya magonjwa itendeke, mwili wa Kristo ujengwe, ili ufikie umoja wa imani, uwe na imani moja na wale ambao nawaamini na wapenda, alafu tumfikie Yesu katika yote, Biblia inasema. Hasa kuna hawa watu wana wa mafuta ambao wanasimama mbele ya Bwana. Kuna namna wanakuwa na aina fulani ya mafuta ya wakfu wa nafasi fulani ambazo Mungu anawapa kwa ajili ya kukupa mafuta wewe ili upige hatua kwenye maisha. Wangapi wamenielewa vizuri? Kwa hiyo kila wakati Mungu amekupa zawadi ya mtumishi wa Mungu, mheshimu, mpende, be proud of that. Hata mbele za watu be proud of that, kwa sababu ndo sehemu unaenda kunyonya mafuta. Ukija Jumapili unanyonya mafuta, unakaa sawa. Ndio Biblia inasema hivi, ndivyo Bwana alipoamuru baraka. Yes. Ukiwa chumbani kwako zungumza vizuri, kwa sababu kwa habari ya mafuta ambayo mnayategemea. Tunaelewana sawa sawa? Yes, ukiwa peke yako furahia kwamba kuna mtu yuko hapa Mungu amemweka ili ninufaike na hayo mafuta, nipige hatua. Tukiwa na idhana tutaanza kuona watu hawakwami popote. Namna ya kutunza upako. Namna ya kutunza upako. Izingatiwe kwamba siku ya kesho ni siku ya kulala kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nitamaliza leo. Namna ya kutunza upako. Unatunzaje upako wa Roho Mtakatifu? Unautunzaje upako wa Roho Mtakatifu? Moja ni utakatifu. Moja ni utakatifu.
Namna ya kutunza upako, jambo la kwanza ni utakatifu. Utakatifu unatunza upako watu wa Mungu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8. Naomba uzingatie anayosema muda huu ni ya muhimu zaidi. Zingatia anayosema muda huu ni ya muhimu zaidi. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8. Kwa natamani kama una simu ndio unaweza kufungua haraka haraka, na kama una Biblia unakimbia haraka haraka kwa sababu sitasubiri watu. Mavazi yako yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Angalia, maana yake mavazi meupe ni tabia nzuri, ni maisha matakatifu, ni maisha ya wakfu, ni maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu, ni nuru ya ulimwengu. Mavazi yako yawe meupe siku zote, maana yake ni tabia njema bora za kimungu, ni mwenendo bora wa kimungu. Kwa hiyo maana yake ili upako ukae, ili kichwa chako kisikose marhamu, lazima mavazi yako yawe meupe. Naeleweka sawa sawa? Nipe attention kidogo. Ili kichwa chako kisikose marhamu asubuhi, mchana na jioni, hakikisha mavazi yako ni meupe siku zote. Imesema siku ngapi? Siku zote. Maanake mavazi yako yawe meupe Jumatatu, tena Jumatatu asubuhi, mchana na jioni, kila saa, siku zote. Sasa kama ni mtu wa kugombana, tena I love the King James Version. Haisemagi siku zote, nasemaga always. Maanake kila wakati. Let thy garment be always white. Kwa hiyo mara zote mavazi yako ya meupe. Mnamkumbuka ndugu mmoja almost apoteze upako, aenda kuhani mkuu Yoshua, kitabu cha Zekaria sura 3. Andika Zekaria sura 3. Kuna mwenzako alikuwa amepoteza upako hapo, mpaka nzi wanamfuata. Sasa niko mkono wake wa kuume kabisa, anamzuia, anazuia nguvu za Mungu, anazuia udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Lakini Bwana akaamuru akasema hivi, huyu jamaa Bwana shetani anamsumbua ni kwa sababu ana mavazi machafu, mvueni haya mavazi, mvikeni mavazi mengine masafi ya utukufu. Shetani akaacha kumsumbua. Kwa it's very automatic. Ukiwa na tabia bora za baraka, ukiwa na mwenendo mzuri, unajibu watu vizuri, una lugha nzuri, watu wanakupenda na kufurahia, kuna aina fulani ya mafuta yatakaa juu yako, kichwa chako hakitakosa marhamu. Kila mstari lazima tusome hapa. Waamuzi 13 mstari wa 14, mstari wa 4 na 5. Waamuzi 13, Waamuzi 13 mstari wa 4 na 5. Kila mstari lazima tusome. Kwa hiyo unaweza kuandika chapu kafungua chapu na kuwa na spidi yako. Basi sasa jihadhari na kuomba, huyu aliye tumboni mwako ni mpakwa mafuta, usinywe divai wala kileo. Paraphrase hapo. Wala usile kitu kilicho najisi. Mke wa Manoa anaambiwa na Mungu, anaambiwa na Mungu jihadhari, anaambiwa na Mungu beware, jihadhari na kuomba jihadhari. Malaika anamwambia mke wa Manoa na kuomba jihadhari, jihadhari, usinywe divai, usinywe pombe, wala usile kitu najisi. Nakumbuka na Daniel pia alikataa hivyo vitu najisi. Unaona mstari wa 5, kwani tazama utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Mnadhiri maanake aliyewekwa wakfu au aliyepakwa mafuta wakati huo, huyo ni mnadhiri. Holy Spirit, Nazarite wanaita Mnazarayo. Nazarite ni mnadhiri wa Bwana. Yesu pia alikuwa mnadhiri wa Bwana. Unajua nini maana tunaposemaga umeshapata picha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth? Unajua maana yake nini? Kwa jina la Yesu Kristo mpakwa mafuta. Umeshapata picha nzuri leo? Ndio maana wakati tunasema hivi, usifikiri kwa jina la Yesu wa Nazareth mtaa wa nani ulioko Israeli mahali fulani. Hatuzungumzii mtaa, tunazungumzia mnadhiri wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mpako mafuta. Ndio pepo laelewa hiyo lugha vizuri. Ndio maana hapa amesema Nazarite Kiingereza. Alikuwa ni mtakatifu, kwa hiyo akazuiwa kutumia pombe. Mambo ya Walawi sura 10 mstari wa 8. Nimesema lazima nisome mistari yote. Mambo ya Walawi sura ile ya 10 mstari wa 8. Naomba mstari wote usipoteze, hii ni ya muhimu sana. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote. Umeona kilichosema kule?
Kule kwa Samsoni, mama yake na Samsoni aliambiwa usinywe divai wala kileo. Divai wala kileo. Kinasema hapa tena. Umeona kwa watu watakatifu wanazuiwa kunywa aina fulani ya vinywaji. Naelewana sawa sawa? Yeah. Ndio maana wengine hatuwezi kunywa wine hata kama ni zero alcohol. Hatunywi. Nisipokunywa itanisaidia nini? Vitu vyote ni halali lakini sio vyote vinafaa. Does not edify me. Does not edify me. Angalia wewe wala wanao pamoja nawe, sorry, msinywe divai wala kileo hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri itakuwa ni ya milele katika vizazi vyenu. Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo alo, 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 alo. Kwa nini Mungu anakuzuia kula aina fulani ya vyakula? Ni ili uwe na uwezo wa kupambanua yaliyo matakatifu na yaliyo ya siku zote. Haya, na yaliyo ya nini? Ya siku zote. Kuna mambo ya kawaida kwenye maisha na kuna mambo matakatifu. Kwa hiyo maanake ukianza kuishi maisha matakatifu utajua kupambanua kilicho kitakatifu na cha siku zote. Ehe, kuna cha siku zote. Hivi Kiingereza imesemaje cha siku zote? Unholy, ambacho sio cha, maana vya siku zote vya kawaida ni vile ambavyo sio vitakatifu. Biblia inasema kwamba ili wapate kupambanua yaliyo matakatifu na yaliyo siku zote, na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Kwa maana kiwango chako cha kupambanua kitakuwa kikubwa ukianza kuishi maisha matakatifu. Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri siku zote. Huwezi kuwafundisha watu wakaguswa, maisha yao yakabadilika kama huishi maisha matakatifu. Upako unafanya kazi na utakatifu. Kutoka sura ya 25 mstari wa 8. Nafikiri mnaelewa vizuri eh? Bwana mseme amen. Yoshua sura ya 25 mstari wa 8. Kuna mchungaji mmoja imesema Kutoka sura ya 25 mstari wa 8. Kuna mchungaji mmoja nilimsikia mahali anasema ni mtumishi wa Mungu tu, na sijajua lakini kama ni mtumishi wa Mungu, ila ni mtumishi, niishie hapo. Amesema hivi, yeye hajaitwa kufundisha maisha matakatifu, hajafundishwa hajaitwa kufundisha utakatifu. Kwa hiyo ukija na kasketi kako hapa ni sawa, ukija na tight ni sawa. Yeye hajaitwa. Anasema waacheni wenye hiyo karama. Kuna watu watata wanajua kufundisha utakatifu, wengine tuacheni, wengine hatujui. Wonderful. Anaingia na farasi mpaka madhabahuni. Bwana anawajua walio wake. Yes. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Ukimfanyia Mungu patakatifu, upako unakaa na wewe. Si rahisi eh? Ukimfanyia patakatifu, upako unakaa. Mbili, unyenyekevu. Mbili, namna ya kutunza upako, unyenyekevu. Unyenyekevu. Ezekiel sura ya 28 mstari wa 14. Ezekiel sura ya 28 mstari wa 14. 28 mstari wa 14. Huyu ni Tiro, huyu ni shetani. Tiro alifananishwa na shetani. Yaani Tiro alikuwa na utukufu, nchi ya Tiro. Mpaka Mungu alivyotazama Tiro akamwona shetani kabisa mzima mzima. Akaifanisha na shetani 100%. Nataka muone kuna kitu cha mafuta na kuna kitu cha kiburi hapo kwenye mstari. Nilikuwa na utafakari wa mstari, nimepata nafasi ya kutafakari. Wiki hii nipo kwenye study ya kitabu cha Ezekiel. So nikashangaa Mungu ananipa hii point kwenye point zangu. Tena kutokea kwenye study yangu ya wiki. Wiki nasoma kitabu cha Ezekiel. Sasa nikapata huu mstari baada ya kufika kwenye Ezekiel sura 28. Inasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae shetani huyo. Tuko pamoja mpaka hapo? Ulikuwa ni kerubi imagine kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Jamaa alikuwa na utukufu, alikuwa amepakwa mafuta, alikuwa na upako mchungaji. Alikuwa akifika mahali ile eneo lafunikwa, afunikae. Yaani shetani alikuwa akifika mahali wakati akiwa kerubi, alikuwa akifika mahali ile eneo lafunikwa na utukufu, alikuwa anatembea nao. Imagine. Imagine. Hey. Imagine. Praise and worship. Jaribu kufikiria. Huwa anaambia watu, nyosha mikono yako mimi juu maabudu Bwana. Jamaa alikuwa akifika tu. Si wanaabudu, wanalia, wanaanguka chini wote. Imagine the man was anointed like that. Angalia kinachoendelea hapo.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Hey! Aliwekwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, maanake alikuwa juu ya Sayuni. Shetani huyo, umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Alikuwa anatembea na utukufu wa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni moto lao. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu maana yake unaosema hapo ni kiburi. Huko juu anakuonyesha kwamba nitapanda juu, nitakaa kwenye kiti cha Mungu mwenyewe. Kiangalia huko mbele, those are terrible words ambayo yanasemwa hapo kwa habari ya shetani. Uovu unaonekana moyoni mwake maana yake. Mungu akusaidie na Mungu akupe neema kwa mnyenyekevu. Kama unaamini sema amen kubwa. Mstari wa 9, angalia. Angalia mstari wa 9 anachokisema huyu jamaa shetani. Anasema, je, utazidi kusema mbele yake huyo akuwae mimi ni Mungu? Yaani shetani anaweza kusema mimi ni Mungu. Alianza kujiona Mungu. Yaani huyu mwanadamu wala si Mungu. Mkono mwake akutia. Maana alianza kujiona yeye ni Mungu. Alianza kutamani ampindue Mungu. Be humble. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na 6. Mungu wapinga wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu. Sio kaleo, usio kasahau. Unyenyekevu vinafanya kazi kwa pamoja na upako. Ukiona neema inaongezwa juu ya maisha yako, maana yake upako unaongezeka juu ya maisha yako. In fact, mtu mmoja alisema upako haongezekagi, ila neema inaongezeka. Na neema ikiongezeka inaleta utendaji kazi mkubwa wa upako. Kwa sababu upako ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa dhana ya upako kuongezeka ni dhana ya neema kuongezeka. Neema ikiongezeka, utendaji kazi wa upako unakuwa mkubwa. Ana maelezo hiyo point. Ni point kubwa. Kuna wakati nawaambiaga tu upako unaongezeka juu yako ili tu angalau uelewe, upokee. Ila dhana sahihi ni kwamba neema inaongezeka juu yako, alafu ikiongezeka utendaji kazi wa upako unakuwa mkubwa. Ndio maana nzuri. Kwa hiyo unapokuwa mnyenyekevu neema inazidi. Neema ikizidi upako unafanya kazi kwa upana zaidi. Be humble, jifunze kuwa mnyenyekevu. Tatu, fuata maelekezo anayokupa Mungu au kutii. Biblia inasema kutii ni bora zaidi kupita dhabihu. Kutii ni bora zaidi ya dhabihu. Fuata maelekezo anayokupa Mungu. Namna ya kutunza upako ni fuata maelekezo anayokupa Mungu. Fuata maelekezo anayokupa Mungu. Make sure unafuata maelekezo ambayo Mungu anakupa. Usiangalie kushoto wala usiangalie kulia. Fuata maelekezo anayokupa Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14 hadi mstari wa 29. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14 hadi mstari wa 29. Tunamwona ndugu yetu Sauli. Sauli anapoteza upako kwa kutokufuata maelekezo ambayo Mungu alimpa. Imagine, Sauli anapoteza upako hivi hivi kwa kutokufuata maelekezo ambayo Mungu alimpa. Alafu sio tu kufuata maelekezo, jamaa alikuwa anabisha, kiburi kilikuwa kiko juu sana kwa Sauli. Anamwambia kabisa, nimeitii amri ya Bwana. Sauli ana vituko sana. Nimeitii amri ya Bwana. Alafu bora angekuwa unaongea kwa mchungaji kama mimi, unaongea kwa nabii, tena kwa nabii kama Samueli. Alafu Samueli anamwambiaje, hiki ni kitu gani ambacho nakisikia? Hizi sauti ni za nini? Yeye akafikiri ni za mwilini. Jamaa alikuwa anasikia rohoni. Sauli akafikiri anamdanganya Samueli. Samueli anaona ni nabii yule. Mungu tayari ameshamwambia kule zamani. Jamaa kuwa mnyenyekevu, kutubu dhambi yake. Tofauti na mwenzake Daudi. Alikuwa anajua namna ya kutembea na upako. Hey, unaifahamu Zaburi sura 51, jamaa anavolia, Roho wako Mtakatifu usiniondolee, maana usiniondolee upako Mungu, usiniondolee upako, nitaenda wapi? Ndo akina Kathryn Kuhlman, maombi yao ilikuwa ni hivi, take not thy spirit away from me. Analia usiku wote, take not, yani maana yake usiondoe upako. Ukiondoa upako nimeishia hapa. Imagine, ndo ilikuwa maombi ya wenzetu. Take not thy spirit away from me. Analia Kathryn Kuhlman usiku wote, anasema take not. Ndo huyo unamwona Daudi anasema usimtoe roho wako mtakatifu, maana yake usiondoe upako juu yangu. Unyenyekevu. Nathan anamwambia Daudi, Daudi yuko chini, nimemkosea Bwana, nimemtenda dhambi Bwana. Daudi ni mtu tofauti sana. Daudi anaweza kuzuiwa na Abigail, akaelezwa tu kwa namna rahisi, alafu Daudi akamwambia ubarikiwe wewe na Bwana, umenizuia kumwaga damu. Maanake ningekuwa na hatia, ningeanza ufalme na hatia ya damu ya watu kwa mikono yangu. Ubarikiwe na Bwana. Alikubali kumbariki Abigail kwa sababu amemzuia. Humility, unyenyekevu.
Lakini pia fuata maelekezo ambayo Mungu anakupa. Unajua ni part of unyenyekevu kufuata maelekezo Mungu anakupa. Na maana Sauli anapoteza upako kwa sababu ya kufuata maelekezo. Hesabu sura 11 mstari wa 14 hadi wa 15. Tunamwona mtumishi wa Mungu Musa anapoteza upako kwa sababu ya kutofuata maelekezo. Mungu ndiye aliyempa kundi, aliongoza, na Mungu ndiye aliyekuwa anawaongoza. Tunaanza kumwona mtumishi wa Mungu anaongea vitu vigumu sana. Je, mimi ndio niliyetungisha mimba? Musa, ya nini yote hayo? Mimi ndio niliyewatungisha mimba hao watu. Matusi. Alafu kama hutaniondolea mzigo niue. Niue. Mungu akamwambia Musa, tusifike huko tafadhali. Musa umefika mbali. Umefika mbali Musa. Naomba tu nikuondolee iko kitu, niwape wengine. Ndio akaondolewa. Wanafikiri Mungu amtume mtu alafu aishie njiani. Hiyo sio Mungu ninayemjua mimi. Ngoja niwasomee. Nimwambie Hesabu 11, 11 14, si sawa? Nitasomea tu haraka haraka. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Miaka 40 Musa. Unajua ni maana mzigo mzito? Mzigo mzito mwaka mmoja ameshakupa pressure, umekufa na stroke, umekufa na kiharusi. Miaka 40 Musa, mpaka hapo unatembea nao, unazungumza lugha gani? Unataka kusema wao ndio ulikuwa unawaongoza na kuwasaidia? Oh. Na kama ukinitenda hivi, kama ukiniruhusu niwe kiongozi wa kundi hili, na kuona omba uniulie mbali Musa. Musa, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiaone haya mashaka yangu. Musa, Musa, unaona bahari inapasuka, mashaka yamekuwa wapi tena Musa? Mungu alipoona haya maneno akasema maneno ni magumu sana. 16, kisha Bwana akamwambia Musa, Mungu anaongeaga lugha rahisi nyie watu. Nisikilizeni, naomba niwashauri washirika wangu. Wewe endelea kujiendekeza na hizo, nimechoka, nimekata tamaa. Mungu ana lugha rahisi. Nyamfahamu Mungu. Ukimfahamu Mungu utaacha kudeka. Wewe mwambia Mungu, nafikiri nimechoka kubeba huu mzigo. Nimechoka. Imetosha. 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 Imetosha Bwana. Huyu mwanaume mpaka hapa imetosha. Mungu. Mungu ana lugha rahisi. Mungu ana lugha rahisi. Sasa kwa sababu unakufa, wewe nitafute mke mwingine. Don't try. Usipende kudeka. Usipende kudeka. Acha kudeka. Angalia Mungu anapojibu. Mungu hajaambia hivi, Musa acha hivyo, Musa acha hivyo, Musa jikaze, Musa jitie nguvu. Mungu asemagi jitie nguvu. Ukishasema nimekata tamaa, maji yamefika hapa, Mungu asema tayari lugha hii inanionyesha kwamba nimeshaachana na huyu mtu. Mungu anampaka mtu mwingine mafuta. Dangerous. Mungu hajamtia moyo, hajamtia nguvu, akamwambia nikusanyie 70, maana yake anachukua upako. Na hapa wengine naambia lazima kitu kiende. Miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hao na maakida juu yao, ukawalete katika hema kutania, wasimame huku pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyoko juu yako na kuiweka juu yao. Finished, kazi imeisha hapo. Watachukua mzigo wa watu hao pamoja nawe, ili usichukue peke yako. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba safari ya Musa ilishia hapo hapo. Acha kudeka, mtu wa Mungu. Jifunze kuwa kama katili fulani mpaka Mungu asemaje, hey, muongezeeni neema. Huko tu male gobadega mase koparila mavitu na kupiga moyo niko reba kotarama ndego balege. Kushoto inakataa, kulia inakataa, mande gobarila. Mungu asemaje, mkamtie nguvu aendelee mbele. Mtieni nguvu. Yesu akiahisi mateso, jasho la damu linamtoka, ila yuko anaomba. Yuko anaomba. Yuko anaomba. Alichokifanya Bwana, malaika akaenda kumtia nguvu. Kuna majitu aga yako hivyo tu yani. Unahisi kuna mateso makali. Akina Paulo, nimefunguliwa mlango mpana wa kufaa. Nahisi kuna watu wananipinga wengi mle. Nahisi nitapata upinzani mwingi, lakini anaendelea. Na kuombea neema Mungu endelee. Sema amen kama una uhai, eh? Haya bwana, fuata maelekezo ya Mungu. Mungu amekwambia lazima uwe na chuo. Mungu amekwambia lazima uwe na shule. Acha kumwambia kwa Mungu, kwa mazingira nayoona naona wajukuu wangu natakuwa na shule. Acha mambo ya ajabu. Hebu acha mambo ya ajabu. Hebu acha mambo ya ajabu.
Mungu, kwa ule mradi unaonionyesha naona mpaka hapa nimefikia mwisho. Naona kuna mtu mwingine amekusudia, hebu acha mambo ya ajabu. Ambia jirani yako, acha mambo ya ajabu. Nne, mahusiano mazuri na walezi wa kiroho. Mahusiano mazuri na walezi wa kiroho. Tafuta hekima ya kuhusiana nao. Mahusiano mazuri na walezi wa kiroho. Utatunza upako. Wapende walezi wa kiroho. Wafurahie. Furahia maisha yao. Wafurahishe pia kama Isaka alivyofurahishwa na Yakobo. Yeah. Wafurahishe. Uwe mtoto mwema, mzuri, unayetia moyo. Yaani akitaka kuona mchungaji wako kwa nani anaeleweka kuliko wote, wewe wa kwanza. Mpaka awe anakuona mwenyewe, kila kama mwenyewe anasema ila fulani anapokeaga vizuri jamani. Kwa anaanza kuombea Mungu mlete fulani kwenye ibada ya kesho. Mungu mlete ili asipoelewa mengine yeye aonyeshe kwamba kimeeleweka. Ndio nawaambia naombaga nini? Ndio nawaeleza naombaga nini? Yaani kuna washirika nikimwona nasema leo ibada itakuwa ya baraka. Kuna watu toka wamezaliwa wajuagi kizuri na kibaya. Ukiongea kizuri sana wanakuangalia hivi. Ukiongea kibaya wanakuangalia hivi. Ukiongea cha baraka wanakuangalia hivi. Ukiongea kizuri sana wanakuangalia hivi. Wanasema jamani, nakosea? Kosea. Kuna watu waga sio wa baraka hata kidogo, ila yanaelewa na Mungu anajua yanaelewa kivyao. Hivi jaribu kufikiria uko mbele ya watu. Hivi jaribu kufikiria comedian aende kuchekesha watu. Alafu afanye mara ya kwanza wanamwangalia hivi. Mara ya pili wanamwangalia hivi. Mara ya tatu wanamwangalia hivi, asemaje? Samahani jamani, nilifikiri nimekuja kuchekesha kumbe niko kwenye interview. Anaweza kuondoka. Jenga mahusiano mazuri na wao. Learn to appreciate them. Jifunze kuwafurahia. Watendee mema. Amen. Utaona. Yaani kuna vitu vitaflow. Kama anaomba utaomba. Kama anatoa utatoa. Kama anafungaga utafunga. Yaani hakuna kitu uta struggle nacho. Utakuwa mwepesi kuliko. Unasikia kusinzia kiroho. Mimi nafahamu washirika ambao nawafahamu hapa kanisani. Yaani jambo likitokea kidogo yuko na wewe. Kuna jambo limetokea hivi na hivi. Sharing. Appreciate them, wafurahie. Unapoona wamefanyika baraka kwako, rudi washukuru, wafurahie. Utaona flow ya utukufu wa Mungu wa maisha yako. Waseme vizuri. Weka mikono yako miwili juu. Yesu, tunakushukuru. Maisha yetu yatakuwaje ya kawaida labda? Yanaanzaje kuwa ya kawaida? Naona nguvu za Mungu ziko juu yenu. Utukufu wa Mungu umewafunika. Neema ya Mungu sio ya kawaida juu yenu. Naona mtembeo wa Mungu sio wa kawaida juu yenu. Naona familia zenu Mungu anazibariki. Naona biashara zenu Mungu anazibariki. Naona mnavuka mahali ambapo hali yenu za kibinadamu na nguvu zako za kibinadamu singeweza kusaidia kuvuka hapo. Naona Mungu anakubeba kwa Roho wake Mtakatifu. Naona maajabu yasiyo na hesabu. Naona matendo makuu ya Mungu. Naona mkono wa Mungu ukifunuliwa juu ya maisha yako. Naona Mungu akikusaidia kwa jinsi ya ajabu sana. Randa rabakosa rabashanderebosata. Hata Uzia, Biblia inasema alistawi wakati wa Zekaria ambaye alikuwa ni kuhani. Alimfundisha maono ya Mungu Zekaria. Alimfundisha Uzia, ndio maana Uzia Mungu alimsaidia mno ajabu. Naona Mungu anakusaidia mno ajabu. Naona baraka ya Mungu isiyo na kipimo juu ya maisha yako. Naona mkono wa Mungu umetulia juu ya familia yako. Naona msaada wa Mungu umeifunika familia yako. Naona uharibifu wa adui na kukimbia. Naona faida na kufuata. Naona msaada wa Mungu sio wa kawaida. Oh Lord, karamashanderebakosa. Naona milango inafunguka mbele yako. Naona, I see. Naona baraka za Mungu juu ya maisha yako. Naona namna Mungu anakusaidia. Naona namna Mungu anakubeba. Naona namna Mungu anakutegemeza. Naona namna Mungu anakushikilia kwenye mbawa zake. Naona namna Mungu anakutetea. Naona namna Mungu anakutetea. Naona namna Mungu anapigana vita vyako. Naona namna Mungu anapambana na watesi wako. Naona namna Mungu anashindana na adui zako. Naona namna Mungu ametangulia mbele yako. Naona namna Mungu anayasaidia maisha yako. Naona namna Mungu anakupa haya matokeo. Naona namna Mungu anakusaidia. Naona namna Mungu anakufunika kwa mbawa zake. Naona namna Mungu anakutumia kufanya vitu vikubwa. Naona namna Mungu anakutumia kufanya Fanya mambo makubwa. Naona Mungu anakutumia kumiliki na kutawala. Rama shanda rabakosa, si kwa uweza wala si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana.